Hiyo huduma. Wananchi wangapi ambao wataathirika kwa wewe kutokuzingatia viwango na kusimamia haki? Kuna watu wanasoma, zamani watu walikuwa wanasema nasoma niende TRA. Kienda TRA, maisha yamegeuka. Nasoma mimi ni askari, nataka niwe traffic ili niibe hela vizuri. Pige rushwa vizuri. Hakuna future kwenye hela yote ambayo hujatoa jasho. Nikupe siri rohoni kuhusu pesa. Siri rohoni kuhusu pesa. 10,000 ambayo ni ya haki ina nguvu kuliko laki ambayo ina ujanja ujanja. Mtu yote ambaye anatafuta hela kwa haki huwa hazitumii ovyo. Na mtu yote ambaye anapata hela nyingi zisizo na haki huwa anaitwa tupatupa. Kwa sababu kila hela hata ingekuwa nyingi kiasi gani, lakini haina baraka ya Mungu. Haina baraka ya Mungu. Hiyo hela ni ndogo sana. Ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya kazi ofisi fulani na anapiga madili mengi, hajajenga. Alafu kuna mwalimu kijijini analipwa 300,000 au 4, ana nyumba, ana pikipiki, ana kiwanja, ana Naongea na mtu. Siri mojawapo ya hela ambayo sitaisema jioni, naisema sasa hivi ni hiyo. Hela yoyote ambayo haina haki ndani yake haina nguvu. Hela yoyote ambayo haina haki ndani yake haina nini? Haina nguvu ya kushindana kwenye mzunguko wa pesa. Haina nguvu ya kushindana kwenye mzunguko wa pesa. Ndio maana shetani kati ya vitu anavyovitaka watu waliokakiwa kwenye nafasi za kiuongozi za kujinufaisha, anawaingizia roho ya kupenda pesa. Ili walau ushawishike uibe. Ukiiba tayari umeingia kwenye mfumo wake wa watu ambao anaweza akawamonita na akawazuia kiuchumi. Kwa namna ya kawaida mtu yote ambaye anampenda Mungu ni adui ya shetani, au anajua ajui, anafahamu afahamu, ni adui ya shetani. Uwe umewahi kuona vita ya waziwazi au hujawahi kuona? Wewe ni adui wa shetani. Mfano halisi ni Ayubu. Ayubu alikuwa anampenda Mungu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kujiepusha na nini? Na uovu. Si mnafahamu hiyo Ayubu sura ya kwanza. Sasa kutokana na mfumo wa maisha, maandiko yanasema Mungu alipokuwa anatamba kwenye ule mstari wa 8 hadi wa 10, Ayubu 1:8 hadi 10, anamwambia umeona Ayubu na nini na nini. Shetani unajua alimwambiaje? Je, huyu Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe Mungu kumzingira kwa wigo, yeye pamoja na watu wote wa nyumbani mwake, na mali zake zinafanyaje? Zinaongezeka. Mali zake zinafanyaje? Zinaongezeka sana juu ya nchi. Kwa lugha nyepesi, yani shetani anakuja kuambia kuna wigo, kuna ukuta, maana yake aliwahi kujaribu kuingia, lakini kwa sababu ya maisha ya utakatifu hakufanikiwa. Kwa lugha nyepesi, analalamika mali zinaongezeka, maana yake alikuwa na mpango wa kuzipunguza, ila kwa sababu ya maisha ya utakatifu kila cha Ayubu kimelindwa. Kadhalika chochote ambacho unakitafuta kwa haki, hata kama itakuchukua muda kufika level fulani, usiwe na wasiwasi, msingi wako ni imara na hutarudi chini tena. Ukipambana ukawa milionea kwa haki, hauwezi kuja kuwa elfu onea tena. Ila ukipiga dili ndani ya muda mchache ukatiki ukaenda juu, ndani ya muda mchache utarudi chini kwa sababu huna hiyo level. Haya, faida ya pili ya utakatifu, uhakika wa kujibiwa kwa maombi. Uhakika wa kujibiwa kwa maombi. Uhakika. Faida ya pili ya maisha matakatifu ni uhakika wa kufanyaje? Wa kujibiwa kwa maombi. Assurance of answered prayers. Assurance of answered prayers. That's one of many benefits of holy living. Watu wa Mungu, nikupe siri. Hata ungekuwa huna hela duniani, hata ungekuwa huna mali duniani, lakini Mungu akakujalia kila ombi unaloomba linajibiwa, ni swala la muda utakuwa tajiri. Wanakuletea kiwete atembei, unasema Baba ninakuomba mhurumie atembee, alafu anatembea. Unafikiri kila ombi unaloomba likiwa linaweza kujibiwa utakuwa maskini? No way. Maisha ni magumu kwa sababu maombi mengi hayajibiwi. Andika hiyo sentence na ukubali ukweli ili uanze kubadilika. Maisha ni magumu kwa sababu maombi yako mengi hayajibiwi.
Na ujiambie ukweli, usijidanganye ukasema mbona yanajibiwa? Yanajibiwa 3 kati ya 10. Tell yourself the truth. Imagine kila ombi unaloomba linakuwa. Wali samaki umetokea, ugali dagaa huo. Nakumbuka ile hadithi ya watu waliopewa nafasi ya kuchagua mambo matatu. Ile familia walipewa. Kwenye ile kubishana bishana akasemaje? Akasemaje ile ya tatu? Ya kwanza akasemaje? Wali samaki, wewe sio hiyo. Sio hiyo. Nafikiri walikuwa wanagombana yeye na mke wake. Wamepewa nafasi ya kuchagua mambo matatu yeye na mke wake. Kwenye ugomvi, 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 huyu akasema muone na macho yake. Kana kwamba ana macho kila mahali, ya, macho kila mahali. Kwa ombi la pili ikawa ni kuyapunguza abaki yale yanayotakiwa. Imagine Mungu akupa uwezo wa kuweza kujibiwa kila ombi. Maisha yako yatakuwa mazuri sana. Ukienda wodini, wagonjwa wamelala, wamekata tamaa, wameambiwa wapelekwe India milioni 15. Halafu ukafika ukasema, Baba asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Anainuka wanapima hakuna ugonjwa. Hivi hiyo familia itakufanyia nini? Naomba nijibu mwenyewe. Na hakuna mtu asiyeweza kuomba duniani. Kuna mtu asiyeweza kuomba? Kuomba tunaweza, shida ipo kwenye kujibiwa. Imagine Mungu akupe neema sasa, bidii ya maombi ulionayo ikutane na uwezo wa kujibiwa. Moja kati ya mafanikio ya Yesu ni kwamba kila ombi lilikuwa linajibiwa. Kila ombi. Ni sehemu moja tu ambako Yesu hakujibiwa ombi. Ni wapi unajua? Getsemani. Basi. Kwa sababu alikuwa anataka kudoji ili asife. Kila ombi lilobaki la Yesu lilikuwa linajibiwa. Na ndo siri ya mafanikio ya Yesu. Yaani mtu akuuliza siri ya mafanikio ya huduma ya Yesu ni nini? Kujibiwa kwa maombi. Basi. Sio kila muujiza ulioona ni maombi yamejibiwa. Kila muujiza unaofahamu, kila tukio ambalo unaona ni la ajabu kwa Yesu ni maombi yaliyojibiwa. That's how powerful prayer is. Shida. Tuna watu wanaomba sana lakini hawana majibu. Na mimi sitaki. I will pay the price from now on. Na uko tayari kulipa gharama? Eh? Kwa sababu hakuna faida ya kuomba kama hakuna majibu. Yaani wewe unajua kabisa nikiomba saa zima hakutatokea kitu. Si bora niendelee kulala na kula. Poteze muda tu wa kupoteza kupiga kelele. Sasa kwa mjibu wa Yohana 9:31. Zaburi ya tis, ya, no, eti Zaburi. Yohana 9:31. Huyu ni kipofu yule aliyeponywa na Yesu kuanzia mstari wa 5 wa Yohana 9. Alipoponywa na Yesu, wale wanafiki, watu wa dini wasiopenda wenzao wawe na mazuri, wakamwambia, wewe mrudishie Mungu utukufu, huyu jamani mtenda dhambi. Hata kama umepona, lakini ukweli ni kwamba huyu jamani mtenda dhambi. Kijamaa kikawachana. Mstari wa 31. Unajua alisemaje? Twajua, sio tunaamini au tumesikia. Hilo ni jambo ambalo wote mnalifahamu, tumesha prove kwa maandiko mengi ya kwamba Mungu hawasikii. Mungu afanye nini? Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti tena. Ombi pekee ambalo Mungu analisikia la mwenye dhambi ni Bwana niokoe. Hilo analisikia. Ila kuomba chochote kingine nje ya Bwana niokoe hakuna. Au Mungu nisamee, nipe nafasi nyingine. Ukiondoa toba, Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi mengine. Usidanganywe na mtu. Niliona juzi mzee wa upako ametoka clip fulani, anasema au yeye aliyesema Mungu ajibu maombi ya mwenye dhambi ni yeye, Mungu anajibu yote. Wewe, hakuna kitu kama hicho. Hata kusema alijibu maombi ya Yona mwenye dhambi ndani ya, ni kwa sababu alitubu. Aligeuka kwanza Yona, akakubali kwamba amemkosea Mungu. Na kutokea hapo baada ya kutengeneza na Mungu, ndo Mungu akamtoa kwenye tumbo la samaki. Hakuna utaratibu wa Mungu kujibu maisha ya mtu ambaye ameamua kuendelea kuishi kwa dhambini kwa hiari. Yaani unasema nakwenda kanisani lakini sitaacha kuzini. Nakwenda kanisani sitaacha mume wa mtu, sitaacha mke wa mtu, sitaacha binti wa mtu, sitaacha mtoto, hivyo sitaacha rushwa. Na kuhakikishia unapoteza muda. Kama unakuja kurefresh na kucheza masebene, Nibariki he, nibariki, nibariki he. We, kama unataka wala haina shida. Kama ni masebe ni karibu, yapo. Kama ni midundo fulani unaipenda njoo. Lakini kama unataka kuona matokeo, lazima ukubali kulipa gharama ya kufanyaje? Ya kuacha dhambi. Tangia hapo twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Mimi siwezi kuibishia Biblia. Andiko lingine, Zaburi ya 66 18 hadi 20. Zaburi 66 mstari wa 18 hadi wa 20. Zaburi 66 mstari wa 18 hadi wa 20. Unajua inasemaje? Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. Kama ningeliwaza maovu wapi? Bwana asingenisikia. Huo ndio utaratibu. Maovu moyoni, hakuna kusikilizwa kwa maombi. Ndio maana maandiko yanasema jitakaseni mikono yenu, jitakaseni mioyo yenu, henyi wenye mikono yenye nini? Yenye damu. Unajua kuna hilo andiko?
Yakobo sura ya kwanza.
Jitakaseni mioyo yenu, henyi wenye mikono yenye damu. Maana yake Mungu hana muda mpaka kwanza umelipa gharama ya kuwa kama yeye. Kama ningeliwaza uovu moyoni, Bwana asingefanyaje? Mstari wa 19 anasema lakini sasa Bwana amenisikia. Amenisikia kwa sababu ya unyofu wa moyo wangu. Alafu mstari wa 20, atukuzwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Sasa hata mbinguni maombi yanayotunzwa ili yajibiwe, hata kama yajibiwe hapo kwa hapo, ni ya wacha Mungu. Mbinguni kuna maombi, mtu akiomba maombi, kuna maombi ambayo hayajibiwi leo kwa sababu huna level ya kuendo majibu. Mfano, unaomba gari wakati hata kodi ya nyumba huna. Unakwenda unadanganya na mtume wa uongo na nabii wa uongo, anakuambia ibada maalum ya kupokea upako wa magari, au ibada maalum ya kuvunja rahana ya kutembea kwa miguu, ibada maalum ya kuchukua magari yaliyomezwa na bahari ya Hindi. Nacheka lakini naogopa. Hii dunia bwana ina vituko. Sasa umekuja, haya, endesha gari lako kwa imani. Kata kushoto. Angalia msigongane na wenzako. Zingatia parking. Ni nini hiyo anaendesha? Range Rover. Ama nafikiri ni imani, ni kichaa. Ni kichaa. Hata kama ni hivyo, Mungu anaangalia una uwezo wa kuenda gari, tufanye kwamba yale maombi yajibiwe. Mungu anajua chakula chenyewe ni shida. Akuongezee gari tena Range au Hummer, utaweka nini mkojo wako? Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema anayatunza. Kama unaishi maisha matakatifu anafanyaje? Ndio yale maombi yanayohifadhiwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Kama ulikuwa hujawahi kujua kuna kitu, kuna maombi yanahifadhiwa, maombi ya watakatifu. Yanaitwa maombi ya watakatifu. Yanahifadhiwa kwenye vitasa vya dhahabu. Ufunuo 5:8. Andika au kama unataka fungua usome. Sisi hatuongei rongorongo, we are men of the world. Watu wa neno. Ufunuo 5:8 Biblia inasema na malaika mwingine sasa alipofanya nini, nikaona vitasa vya dhahabu ambavyo ndani yake kulikuwa na nini? Manukato ambayo ni nini? Maombi ya watakatifu. Kwa hiyo maombi ya mtakatifu ambayo amefuzu vigezo na ana quality ya kuyapokea yanakuja immediately. Yale ambayo Mungu anahitaji ufuzu level fulani ili baraka ikija sikuue, yanahifadhiwa. As long umeomba kitu sahihi, yanahifadhiwa. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Ya watakatifu, hata kama una quality ya kupokea hicho kitu, yanatunzwa mpaka majira sahihi utakapokuwa umekuwa kiufahamu, umekuwa kiakili, umekuwa kimaarifa kiasi cha kuweza kuendo hiyo baraka. Nakumbuka wakati nikiwa DIT mwaka wa kwanza diploma, niliomba Bwana, nikasema mimi ni mtu wa imani, ninaamini nitakuwa napata 500,000 kila mwezi. Mungu hizo hela anazo. Ukweli kwamba Mungu ana hizo hela, anazo. Anazo. Lakini nikaanza kuomba, nataka 500,000 kila mwezi, maana nataka kwa ajili ya sadaka na mahitaji mengine na Mungu hakunipa. Hakunipa. Hata 50 ilikuwa inapatikana kimeujiza sana. Achana 500,000. Unajua ni kwa nini? Sikuwa na hiyo level. Lakini haya maombi nafikiri ndio yanajibiwa sasa huku mbeleni kwa kishindo. Sadaka kubwa ambayo nimewahi kupewa kwa mkupuo na mtu mmoja ni milioni 6. Milioni 6. Tena ni mwaka huu mwezi wa pili. Lakini kuna wakati 500,000 ilikuwa ni kazi. Sasa hivi mtu anasema nimekutumia milioni. Sasa hivi ni kawaida sana. Bila hata kumuomba wala bila kumwambia. Yeye anakaa anasema huyu mtu anafanana na milioni, hebu nimtumie milioni. Lakini wakati ule niliomba mtu wa Mungu, yakahamishiwa kwenye kibubu cha dhahabu mpaka wakati utakapokuwa na uwezo na majukumu yanayohitaji hiyo hela.
Mm.
Sasa kama ni mtakatifu hakuna ombi linalopotea, linatunzwa. Kama sio mtakatifu, kelele mbele za Bwana. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuwa mtakatifu, kwa sababu haupotezi any prayer.
Mm.
Isipojibiwa leo kwako, itajibiwa kwa watoto wako, itajibiwa kwa wajukuu zako. Wataishi maisha uliyotaka wewe. Ndio uzuri. Kwa hiyo maisha matakatifu ni ya lazima, kwa sababu yanakuposition mahali ambako hauna wastage ya maombi, hauvujishi maombi yoyote. Sema amen. Ukiangalia vizuri Matendo ya Mitume sura ya 10, Matendo 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kornelio alikuwa hajaokoka kwa mantiki ya sala ya toba, wala haijui kazi ya msalaba, lakini alikuwa mcha Mungu. Na kwa sababu ya hiyo quality ya ucha Mungu, kuna mtu anaweza akawa hajaokoka lakini mcha Mungu. Anasimamia ukweli, anasema liwalo na liwe. Mkinifukuza nifukuzeni, mkikataa mkiniua niueni, lakini sitasema uongo. Sasa jamaa, huu hujasema umetoa wapi? Unajua kabisa huyu mtu huwa ni mtu wa haki, amenyoka. Wapo wa hivyo na hawajaokoka kwa mantiki ya sala ya toba. Lakini hao watu maombi yao yanasikika sana. Sasa utaona mfano mmoja wapo wa huyo mtu ambaye alikuwa hajaokoka lakini ni mcha Mungu, yuko serious na Mungu bila wokovu. Maandiko yanasema malaika wa Bwana alipokuja alimwambia Kornelio, akamwambia maombi yako, sadaka zako na maombi yako vimekuwa nini? Ukumbusho mbele za Bwana. Kuna maombi yanayopotea na kuna maombi yanayotunzwa. Hadi hapo tuko sawa? Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7. Maandiko yanasema hivi kwa habari ya Yesu, yanamzungumzia Yesu. Yeye huyu Bwana Yesu katika siku zake za mwili alimtolea nani? Mungu awezaye kumuokoa maombi na dua na sala na machozi na kulia sana. Hakusikilizwa kwa kuwa ni mwana wa Mungu, alisikilizwa kwa kuwa ni mcha Mungu. Akakubaliwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Tunapoongelea ucha Mungu tunaongelea utakatifu, kujitenga na nini? Na uovu. Kumcha Bwana ni kujitenga na uovu. Mithali 8:13. Kumcha Mungu ni kujitenga na uovu. Kwa hiyo mtu yote anayejitenga na uovu automatically ni mtakatifu. Mithali 8:13. Kwa hiyo if you want to experience open heaven, anga lililo wazi, mbingu zilizo wazi, ni rahisi. Ishi maisha. Ukitaka kila ombi utakalopiga ukisema amen, na iwe amen kweli kweli. Maisha. Wangapi wako tayari kulipa gharama hiyo? Weka mkono wako vizuri juu nione. Unasema nitakuwa mtakatifu, nataka ku experience miujiza ya maombi. Weka mikono juu, sema Bwana Yesu, kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, ninahitaji neema hii ya kuishi maisha matakatifu.
Nahitaji neema hii ya kuishi maisha matakatifu.
Neema yako ije ndani yangu, itakayonifundisha kuukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia, ili niishi maisha ya haki na utauwa na kiasi katika dunia hii ya sasa.
Neema yako ije ndani yangu itakayonifundisha kukataa ubaya kila namna.
Kuanzia leo niyapende unayoyapenda, Niyachukie unayachukia. Haya, omba kwa dakika moja.
Baba, katika jina la Yesu.
Sikusikii. La maketelia ba sukotalia indelia koparia zia bahatei lagaria suze behandelia kotoze itamahande ligeria ezehepatai kashia talahande. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Faida ya tatu ya utakatifu ni usalama dhidi ya mashambulizi ya shetani na majeshi yake. Faida ya tatu ya maisha ya utakatifu au matakatifu ni usalama dhidi ya mashambulizi ya shetani na majeshi yake. Alafu hili somo tutakalofundisha wiki ijayo redioni, maana liko vizuri au vipi Michael?
Yes.
Alafu mwisho tunawaeleza huwezi kuwa mtakatifu bila Yesu. Ukiwa unataka maisha haya, unaweza ukapiga magoti nyumbani kwako uliko. Avitus, ulipiga magoti nyumbani kwako. Sina Yesu ni wabaya. Sasa ni wewe ni mbaya, sisi na Yesu ni wabaya. Leta roho za watu kwa Yesu. Asante Yesu. Usalama dhidi ya mashambulizi ya shetani na nini? Na majeshi yake. Zekaria 3:1-7. Hivi kweli mtu mwenye akili zako timamu, Jumapili usikie ibada ibada, karibu sijui sehemu fulani ngome ya Yesu, unakwenda Jumapili kweli unaacha chakula kama hiki, unakwenda kula makombo? Kuna uchawi duniani. Zekaria 3:1-7. Yaani imagine unavyojifunza mpaka unaelewa, alafu utoke hapo mtu akakuyumbisha redioni. Upako wa kupakata watoto. Chukua mmoja jirani yako upakate bila upako. Haina shida. Si unataka kupakata mtoto? Shida hiyo. Zekaria 3:1-7. Inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Yoshua kuhani. Biblia inasema Bwana akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Alafu aishia hapo. Naye alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Ni kuhani mkuu lakini amevaa nini? Mavazi machafu sana. Alafu maandiko yanasema na shetani akasogea ili apate kufanyaje? Kushindana naye. Neno kushindana naye ni neno zuri limetumika, limeficha ukweli. Neno zuri hapa kwa ni shetani akasogea ili afanye naye vita. Na sio kufanya naye vita, ili amshikishe adabu. Anyway. Kama si Mungu kuingilia kati, Yoshua kwani ingekula kwake. Sikia, askofu afariki kwenye ajali. Askofu apata kansa na kufa. Watu wengi unawaona ambao wanatembea na Mungu na umesikia wamekufa kiajabu, asilimia kubwa kuna namna walilegeza nati, shetani akapata nafasi ya kuwagusagusa. Nitumie neno la Masau Bwire, akawapapasa. Sasa ukisoma hiyo habari, kilichomuokoa huyu ndugu anaitwa Yoshua kuhani, kuhani mkuu, tena sio kuhani tu, kuhani mkuu, ni kwa sababu Mungu aliingilia kati, akaingilia. Ni kama mtu mbwa anataka kung'ata, alafu mwenye mbwa anafanya hey, acha, acha, acha. Ndio kilichomuokoa Yoshua kuhani. Isingekuwa hivyo, alikuwa habari yake imeisha. Bwana nakukemea. Kwa hiyo akaamuria ule ugomvi. Baada ya hapo shetani hakuondoka, kwa sababu bado kuna kivutio kwenye maisha ya Yoshua kuhani ambacho ni nguo nini? Chafu. Ili kusolve tatizo lake haikuwa ni maombi, kwamba maombi yanaweza akafukuza pepo ambaye huwa anakutesa, ila usipoacha dhambi yule pepo atakusubiria pale nje, hapo getini kwetu pale nje, kwa sababu ni barabarani, huko kote kuna uwepo wa Mungu. Tukimtoa pepo na ukaendelea na maisha ya dhambi, anakuwa anakusubiria pale getini na urudi naye nyumbani. Jumapili tena tunaomba, unaanguka mpaka utakaposema nimechoka, naamua kuishi maisha matakatifu. Watu wengi wa zamani waliokuwa wameokoka wokovu ule wa kweli walikuwa akiombewa pepo mara moja ndio kwa heri. Siku hizi unaweza kushangaa mtu anaombewa alafu anarudi tena pepo tena. Amewekea mkono na DCK. Jumapili anakuja mhubiri mwingine kwenye semina. Huyo huyo tena pepo zinalipuka. Unaweza kujiuliza sasa DCK afanyaje kazi? Watu wengi mtatudhalilisha sisi wachungaji wenu.
Tunaonekana hatujui kufungua watu. Kumbe tunakufungua, unajifunga. Alafu kati ya vitu vibaya ni kuamka na pepo. Unajionaje ukiwa unainuka chini afu wote walikuwa wanakuangalia? Naomba unijibu mwenyewe, yani ujione, yani piga picha unainuka chini alafu ndo fahamu zinarudi. Sema sitafuga pepo tena. Wenzako wanafuga kuku wanakula mayai. Ng'ombe wanakunywa maziwa, wewe unafuga pepo. Kila mtu anayetenda dhambi ameamua kufuga pepo. Pepo afugi kwa kusema kuanzia leo Makata karibu, Subiani njoo. Wewe fanya tu dhambi, washafika. Mwaliko wa pepo na nguvu za giza ni dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi kihalali kabisa kwa mujibu wa Biblia kabisa ni wa nani? Waraka wa kwanza Yohana 8, 3:8. Waraka wa kwanza Yohana 3:8. Mama Perusi, ili usionewe na shetani ni rahisi, salimisha maisha yako kwa Yesu. Maana hapa kwenye mengi uliongea unasema mimi bwana unajua sasa dhehebu hili nimekusikia vizuri, nilikuwa nakuchora mama yangu. Leo lazima uokoke na uondoke hapa bila kuokoka. Taka kuondoka pale utakutana na malaika na kurudisha ndani mpaka uokoke. Lakini hata hivyo kwa kusikia hayo umeshajua kwa nini muhimu kuokoka na kuwa mtakatifu. Sasa kuna pointi kama tatu nimeziandika kwenye hiyo habari ya Zekaria. Nani habari ya Yoshua kuhani. Kwani vipi? Mbona mnaongea mpaka nawasikia? Gift na mke wake. Mnapanga mipango ya Anania na Safira. Jambo la kwanza ambalo nimeandika kwenye hiyo habari ya Zekaria 3:1-7 ni hii hapa. Uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani ulimvutia na kumpa uhalali shetani kufanya naye vita. Uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani ulimpa uhalali shetani na kumvutia kufanya naye vita. Nisikilize, unapookoka wewe ni mtuhumiwa unayetafutwa na serikali ya kuzimu. Mfungwa aliyetoroka gerezani unatafutwa na serikali ya giza. Kinachokulinda ni kwa sababu uko nuruni, nuru inang'aa wala giza haliiwezi. Sasa unapoanza kufanana na giza umepatikana, kwa sababu sasa umefanana nao, kwa hiyo they are able to catch you. Dawa ni kubaki nuruni. Na mara nyingi shetani akimrokole akitenda dhambi wala ampi kilema, anachinja kabisa ili aende kuzimu moja kwa moja. Naomba niangalie kila mmoja, usitende dhambi makusudi, kwa sababu moja kati ya malengo makubwa ya shetani kwa mtu aliyeokoka, amesha kujua una tabia ya kutoroka, umeshamtoroka. Ukirudi kwenye anga zake umekwisha. Wale tulikuwa tunafuga kuku wale wasumbufu, yule kuku msumbufu wakija wageni ndo anayechinjwa. Sasa ndivyo ilivyo kwa shetani. Usitende dhambi makusudi kwa sababu kuna damu ya Yesu. Usitende dhambi makusudi kwa sababu kuna toba. Huwezi kujua kisu kilichonolewa. Bila neema ya Mungu utakwenda na maji. Kwa hiyo uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani ulimpa shetani uhalali na kumvutia shetani kufanya naye vita. Alafu inaendelea, na shetani angeshinda kama si huruma za Mungu kuingilia kati. Shetani angefanya kama si Mungu kufanyaje? Kuingilia kati. Pointi nyingine, uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani. Uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani ulimpa ugumu malaika kumsaidia. Uchafu wa mavazi ya Yoshua kuhani ulimpa ugumu malaika kumsaidia, akalazimika kukaa pembeni. Hiyo habari kama umeisoma vizuri, umefungua Zekaria 3 kwa uaminifu, hujajifanya unaandika tu, utaona kulikuwa na malaika wa Bwana akakaa pembeni. Alipoona malaika akafanyaje? Akasepa isipeta. Ila alipovalishwa mavazi meupe, alipovalishwa mavazi safi, maandiko yanasema malaika wa Bwana akasogea karibu yake. Umesikia neno hilo? Alipovaa mavazi meupe malaika akafanyaje? Akasogea.
Ukitaka malaika wasogee kwenye maisha yako, maisha matakatifu, malaika wa uchumi waanze kufanya kazi kwenye biashara zako, unahitaji nini? Malaika wanaolinda afya za watakatifu ili usiumeume tena, unahitaji nini? Malaika wanaosimamia ndoa na familia.